Ugonjwa wa akili mwisho wa siku kwa sababu ya vile vinasaba. Na mazingira hayo hayo unaweza ukaishi na mtu ambaye kwao hakuna historia ya kuwa na vinasaba vya ugonjwa wa akili, lakini ukashangaa yeye akaweza kukabiliana navyo na hajapata ugonjwa wa akili, lakini mwingine akashindwa kutokana na ile historia ya kuwa na vinasaba vya ugonjwa wa akili kwenye familia yake, na mwisho wa siku akapata hali ya ugonjwa wa akili. Sasa kibiolojia pia mtu anaweza akapata ajali, mfano mtu akawa ameendeshwa kwenye bodaboda akapata ajali ya kichwa akaumia, ile inaweza ikamletea ugonjwa wa akili. Anaweza pia akawa na magonjwa ya ndani kama presha, kisukari, magonjwa ya kudumu. Mfano tunaweza tukaona kama watu wanaopata ukimwi au watu wenye kansa. Yote hayo yanaweza kumfanya mtu akaja akaishia kwenye nini? Ugonjwa wa akili. Lakini pia uharibifu wa ubongo wa mtoto kipindi anapokuwa katika mama mjamzito au anapozaliwa. Kama alipitia changamoto kadha wa kadha mpaka kufikia kuzalishwa, mtoto anaweza akazaliwa na ugonjwa wa akili. Au kama mama alikuwa na historia ya matumizi makubwa ya vilevi kipindi mjamzito, mtoto anaweza pia akaishia kupata magonjwa ya akili. Sababu za kisaikolojia sasa, hapa ndipo SMAUJATA inapoingia, kwa sababu nyingi ndo zinahusiana pia na unyanyasaji. Kwa mfano hapa kuna manyanyaso ya kimwili, kihisia, kijinsia kwa watoto, lakini kuna haya mengine kama kupoteza wazazi wa mapema, kukosa upendo na msaada wa kutosha kwa wazazi, watoto kutokuwa kuna kujaliwa kwa watoto. Hii pia inaingia kwenye unyanyasaji. Watoto hawapendwi au kutunzwa namna inavyotakiwa. Lakini pia mtu anayekuwa na uwezo mdogo wa kuwasiliana na watu wengine pia inaweza ikamletea ugonjwa wa akili. Upande wa kijamii, matatizo ambayo yanaweza kumfanya mtu akapata ugonjwa wa akili, kuna matarajio makubwa kwa mtu binafsi au kutoka kwa wazazi, kifo cha mtu wa karibu, kubadilishwa kazi, majukumu kazini au kufeli shuleni, kufilisika, matumizi mabovu ya vilevi kwa wazazi yanaweza yakachangia watoto na wao wazazi wenyewe kuwa na magonjwa ya akili. Lakini pia kutokuwa na ajira au kazi, umaskini pamoja na madeni. Hivi vyote vinaweza vikachangia kwenye mtu kupata ugonjwa wa akili. Pia tuangalie kwenye upande wa kijamii, tuna suala la mahusiano, watu wanaokuwa wako kwenye ndoa wakaachana, pia inaweza ikaleta ugonjwa wa akili kwa wale walioshiriki katika ndoa hiyo kwa namna moja au nyingine. Sasa tuangalie unyanyasaji wa kijinsia na afya ya akili unahusiana vipi hapa. Nadhani kwa ukubwa nyinyi mnaelewa zaidi kuhusiana na unyanyasaji, lakini mimi nilijaribu kuona vipengele gani ambavyo pia vinaweza vikahusiana na kuleta ugonjwa wa akili au magonjwa ya akili. Kwa hiyo kuna unyanyasaji wa kimwili ambao mtu anaweza akapigwa sana, akawa ni wa kupigwa au kuumizwa kwenye mwili kwa namna tofauti. Kihisia, tunaambiwa maneno makali kila siku kukicha, inakuumiza moyoni, unajikuta umeingia kwenye hali ya ugonjwa wa akili. Unyanyasaji wa kingono, unyanyasaji wa kiuchumi, kimtandao. Mfano tunaona watoto wengine wanawaongelea watoto wengine vibaya kwenye mitandao, kitu ambacho kinaweza kaona mtu tayari anakuwa anapata maumivu kihisia. Ila pia tukiangalia kwenye swala la kubagua watoto, namna watoto wanapolelewa hawana kujaliwa au wanatengwa au wanabaguliwa kwa namna tofauti, vyote hivyo vinaweza vikachangia kwenye ugonjwa wa akili. Sasa matokeo ya unyanyasaji yanaweza yakaleta kitu gani kwenye upande wa afya ya akili? Kwanza kuna changamoto za afya ya akili, lakini pia yanaweza kaleta magonjwa ya akili. Kwa hiyo kwenye changamoto tunaweza tukaona nini? Kwanza, kukosa usingizi, kuwa na msongo wa mawazo, kushindwa kukabiliana na hisia ambazo unakuwa nazo, lakini pia kupata hali ya kupoteza kumbukumbu. Hizi ndo changamoto ambazo zikihudumiwa mapema, basi mtu hafiki kwenye ugonjwa wa akili, anaweza akarudi kwenye hali ya afya ya akili. Ikitokea imeshindikana, basi mtu anaishia kwenye magonjwa ya akili. Sasa magonjwa gani ya akili ambayo yako kwa kiwango kikubwa sana kwenye upande wa unyanyasaji wa kijinsia? Sonona ikiwemo ya kwanza, ugonjwa wa wasiwasi, matumizi mabovu ya vilevi, ugonjwa wa mfadhaiko baada ya kiwewe, hii ipo sana, ambayo tunaita post traumatic stress disorder.
Kujiua ambayo tunaita ni suicide behavior disorder, lakini pia kujidhuru. Kuna watu wana tabia ya kwamba yale maumivu aliyopitia katika kunyanyasa kwake, akijiumiza yeye anaona anapata ahueni ya kile anachopitia. Kwa hivyo ni vitu vyote ambavyo inabidi unapopata mtu wa namna hiyo uweze kuangalia kama kuna chochote kati ya hivi vinamtokea. Sasa dalili za awali kwa watu wenye magonjwa ya akili, hizi ni kwa ujumla ya magonjwa. Tumeangalia magonjwa ya akili kwa ujumla, sio gonjwa la aina moja. Tukienda kwenye la kila aina yanakuwa yana dalili zake tofauti, lakini kwa ujumla dalili za awali utaona mabadiliko ya tabia, mabadiliko katika kulala, katika kula, matumizi mabovu ya vilevi, mawazo ya kutaka kujiua, kuwa na wasiwasi uliopitiliza. Sasa za baadaye au zinakuwa sasa katika level ambayo imekuwa kubwa. Mfano hizo za awali ikaendelea na mtu asipate matibabu, mtu anaweza kuanza kuona vitu au kusikia sauti za watu wanamwongelesha ambao kiuhalisia hawapo. Unakuta mtu anaongea mwenyewe au anakata kuongea kabisa, haongei. Mtu anakuwa na hali ya fikra danganyifu, yani anaamini vitu ambavyo kiuhalisia havipo. Na pia mtu anaweza kuwa na mawazo au hali hasi, anakuwa anawaza tu vitu vibaya muda wote. Hizi zote ni dalili za ugonjwa wa akili. Je, mtu anaweza kutambua kuwa na ugonjwa wa akili? Kwa sababu ubongo ndio huumizwa, mara nyingi si rahisi kujitambua. Kwa wale wanaokuwa karibu na yule mtu ndio wanaweza kutambua kwamba huyu mtu anahitaji msaada. Katika hali ya changamoto, wengi bado tunakuwa katika uwezo wa kutambua kile ambacho tunajua ni shida kwetu, lakini ukishafikia hali ya ugonjwa si rahisi kabisa kutambua. Sasa unajikinga vipi na magonjwa ya akili? Kwa hiyo kuna vitu tofauti unaweza ukafanya. Kwanza uweze kujua afya yako ya akili. Yaani kwanza kwa kuwapa hii session tayari nawafungua kuweza kujua ni namna gani kujizuia usifikie kwenye ugonjwa wa akili. Kwa hiyo ujue afya yako ya akili, ujue afya yako ya mwili, kwa sababu kama tumeona kuna matatizo ya kibiolojia ambayo yanaweza kukuletea ugonjwa wa akili. Kwa hiyo ujue na kuijali afya yako ya mwili. Kula vyakula vyenye virutubisho vizuri, yani vyenye vitamins, kwa sababu kuna magonjwa mengine yanasababishwa kwa sababu ya kuwa na vitu, kukosa virutubisho aina fulani ambavyo vinaenda kuumiza ubongo wako na kukuletea ugonjwa. Pia epukana na vilevi, fanya mazoezi, kufanya ubongo wako uendelee kuwa active, fanya vitu ambavyo unavipenda kwa sababu vinaendelea kuchangamsha akili yako. Pia kuwa na muda wako wewe mwenyewe wa kujitathmini na kuwaza vitu gani vya kufanya juu ya wewe mwenyewe. Upate usingizi wa kutosha ambao mara nyingi recommended, masaa yanayokuwa recommended kulala ni masaa 7 mpaka 8, japo kuna ambao wanalala masaa 6, ila masaa 7 mpaka 8 ndio yanakuwa recommended. Kuweza kueleza changamoto zako unazozipitia kwa watu wako wa karibu, au kama una mtu wa karibu basi uweze kuongea na msaikolojia au daktari ili uweze kuondokana na msongo wa mawazo au kupambana na changamoto za afya ya akili. Sasa vitu gani vingine unaweza ukafanya? Kwa wahusika wa tiba saikolojia wanakuwaga wanafundisha mbinu za kupumzika. Kuna namna ya kuhema ambayo inamwezesha mtu kutambua, lakini pia kuna namna ya kuhema ukiwa unahesabu vidole vyako. Pia hii ni tiba ambayo wanasaikolojia wanafanya kuweza kumsaidia mtu kujifunza kupumzika pale anapokuwa yupo kwenye tension au tunaitwa yupo kwenye stress. Vitu gani vingine unaweza ukafanya? Ujifunze kufanya vitu vipya, uwe mtu wa kufikiria mambo mazuri juu yako, ule vizuri, uweze kuungana na marafiki zako unapojisikia kutoka, upende kufanya mazoezi, upende kulala vizuri na upate muda wa kupumzika. Kwa hiyo kwa ufupi, session yangu ndo imewaelezea kwa ujumla kuhusiana na afya ya akili, changamoto za afya ya akili na magonjwa ya afya ya akili. Na kama alivyoeleza Sospeter, logo yetu ni afya ya akili ni afya, jikubali, jijali. Kwa hiyo kwa ujumla, naomba nikamilishe ma presentation yangu kwa kuwashukuru kunisikiliza, na tutambue pia afya bila afya. Asante.
Tunashukuru sana.